Mwaka 2022. Bila shaka tumetembea maeneo haya tukitembea katika kaunti nzima ya Uasin Gishu kujaribu kuangalia hapa na pale, je, wananchi wanasemaje? Na nikukumbushe tu kwamba mtazamaji, kwamba ile eneo bunge la Turbo ambapo amechaguliwa ama ametangazwa siku ya jana Janet Rotich Sitienei, bila shaka, lakini kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakujuza kuhusiana na kaunti hii. Kwa sasa naomba nikupeleke katika makao makuu ya Bomas of Kenya ambapo zinajumuishwa kura za kitaifa, tusikie wanayapi ya kusema.
Total valid votes 33,523. Rejected ballots 451. Odinga Raila 27,997. Ruto William Samoei 5,205. Waihiga David Mwaure 76. Wajackoyah George Luchiri 245. Result for Funyula, Busia County. Registered voters 50,031. Total votes cast 37,311. Rejected ballots 359. Odinga Raila 29,827. Ruto William Samoei 7,163. Waihiga Mwaure 83. Wajackoyah George 240. Results for Mwingi North Constituency, Kitui County. Registered voters 68,829. Valid votes 43,817. Rejected 286. Odinga Raila 31,655. Ruto William Samoei 11,508. Waihiga David Mwaure 230. Wajackoyah George Luchiri 424. Thank you.
Aha, naam, bila shaka mtazamaji, hawa hapo ni maafisa wa IEBC ambao tayari wanatangaza matokeo kutoka baadhi ya maeneo bunge humu nchini. Hii imekuwa maeneo kule ya kaunti ya Kitui, Mwingi North, ambapo wamekuwa wakitoa matangazo hayo. Kumbuka kwamba hizi fomu 34 cha ama fomu 34 cha ambayo itakuwa ni ya kutangaza nafasi ya urais inayojumuishwa kutoka kwa 34 ba ambayo inatoka katika maeneo bunge yote 290. Hivyo basi tunasubiri tuone tume ya IEBC mwishowe itakuwa inasema gani. Naam, nikurudishe hapa kaunti ya Uasin Gishu na nikufahamishe kwamba mbunge wa hapa ndiye mbunge wa naibu rais William Ruto ambaye ni Janet Rotich Sitienei, alitangazwa mapema kunradhi, siku ya jana ambapo alipata kura 50,633. Basi wapo naibu rais William Ruto atachaguliwa kuwa rais baada ya kura hizi ama matokeo haya kutokea, basi itamaanisha kwamba yeye ndiye atakuwa mbunge wa rais. Tunasubiri tuone itakuwa namna gani, lakini basi nimezuru maeneo haya niweze kupata sauti za wananchi, wanasemaje, wanahisia zipi kuhusiana na matarajio haya tunayoyasubiri, wana yapi ya kusema kuhusiana na matokeo rais wapo tutapata wakati wote kuanzia sasa bila shaka. Naam, hebu nipate sauti kidogo, nitaanza na mama ambaye yuko hapa. Mama njoo, njoo, njoo tafadhali tuzungumze. Wale wengine njoo upande huu eh. Mama, hebu niambie jina lako, unaitwa nani? Naibu Rais William Ruto ni mtoto wenu hapa. Je, mna matarajio ama mna imani kwamba atapata hichi kiti?
Atapata.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Kogo. Rais ni rais yangu.
Ni William Samoei Ruto. Janet Rotich ndio mbunge wangu. Pongezi kwa sababu yeye alipata kiti. Na napongeza. Hapa kwetu tulipiga kura ya maana.
Na pengine William Ruto unamjua kwa njia gani pengine?
Namjua Ruto. Namjua kabisa, yaani nimefahamu yeye. Namjua kabisa kama ni mtoto ya kwetu. Yeye ndio tangu akuwa mbunge amekuwa sasa ndio huyu anaenda kuwa rais. Tunapongeza yeye. Kura kabisa tulipiga tukijua kabisa mtoto yetu ya nyumbani atachukua. Oda hii watoto wetu wanaongoja Ruto. Tunaongoja yeye. Tunasubiri kabisa.
Najua una matumaini kwamba atakuwa rais. Lakini kwa mfano akose itakuwaje?
Hawezi. Atakosaje? Na tulipiga kura atakosaje? Na Mungu tuliweka Mungu mbele tukasema Ruto atapata kiti. Atakaa kabisa kwa hiyo kiti. Atakosa.
Asante. Asante mama.
Lakini hata akikosa sio ati tutasema aki. Tunasema atapata kwa sababu tumeomba Mungu.
Asante. Asante mami. Njoo hapa kijana, njoo kidogo. Niambie unaitwa nani na matarajio yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Steven Kogo na matarajio yangu ni kwamba William Samoei Ruto ndio rais wetu wa tano. Yeah.
Hilo swali ambalo nimemuuliza mama. Je, akikosa?
Hawezi kosa, hii ni kitu sure bet. Sure bet kabisa. Tuko na imani kabisa anachukua.
Dada njoo hapa, njoo tuongee, njoo tuongee. Njoo kidogo. Kuna mtu amekuku, unajua naibu rais alikuwa anauza kuku kitambo.
Naitwa Valerie Mibei. Haya.
Naibu Rais William Ruto na nyinyi ambao mmempigia kura mnatarajia kwamba atakuwa anapata hii kura ya urais. Je, matarajio yako pengine una wazo kama hilo pia?
Yani na wazo kama hilo, tunaomba Mungu atusaidie akaweze kuongoza taifa hili la Kenya.
Akiwa rais pengine ungependa afanye nini?
Akiwa rais, tungependa aongoze nchi kwa amani na akaweze kuzingatia wale wote ambao hawakumpigia kura na ambao walimpigia kura, wakaweze wote kuwa Wakenya sawa.
Njoo hapa na kuku wako, njoo. Naibu Rais William Ruto zamani alisema kwamba alikuwa anauza kuku. Wewe sijui umenunua ama unauza. Na pengine matarajio ya iwapo atapata kura itakuwa namna gani?
Okay, kama vile umesema rais zamani, oh, rais mtarajiwa ako karibu tunajua tuko na imani atachukua usukani. Yeah, so si ulisikia alianza kuwa hustler, alianza na kuku. So pia na mimi lazima hivyo. Pia mimi si utanipigia kura. Nitasimama rais. Yeah, hiyo ni kweli. Yeah.
Asante, asante. Asante. Bila shaka hao ni wakazi wa maeneo haya Sugoi yatokako naibu rais William Ruto, mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi huu mkuu. Bila shaka mtazamaji, na mie hapa na mwenzangu Lois Wangui ambaye atakuwa anakujia baadaye kwa lugha ya Kimombo kufahamisha kwa kina zaidi kuhusiana na matayarisho ambayo ameweka. Amesema kwamba wanasubiri naibu rais apate hizi kura kisha ataanza sherehe. Tunasubiri tuone itakuwa namna gani. Kuu zaidi ni kwamba tume ya IEBC ndio ambayo itakuwa inatoa matangazo hayo. Sisi hapa ni kusubiri tusikie wakitangaza basi itakuwa namna gani, na sisi basi kutoka hapa kaunti ya Uasin Gishu tutakuwa nakupa matokeo hayo ya wakazi hapa na mapokezi yao kuhusiana na matokeo hayo ya kura za urais. Kwa sasa nakurusha kwa wenzangu katika kaunti ya Kisii, Joshua Makori atufahamishe naye upande wa kwake ana yapi.
Kiukweli.